Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you
Mambo vipi? Siku hii nilifanya safari kutoka mjini Iringa kuelekea kijiji kimoja kinaitwa Uchindile, kipo wilaya ya Mlimba mkoani Morogoro, kwa ajili ya zoezi zima la kupanda miti. Kwa hiyo safari yangu ilianza asubuhi kutokea mjini Iringa ikiwa kwenye kosta moja inaitwa Nani Kaona. Niongozana na rafiki yangu kama unavyoona, kwa tuna furaha tele kutoka nje ya mji kidogo.
Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you are
Ndio tunaondoka sasa. Kama ulivyoona safari yetu, tunaondoka kwenye mji wa Makambako kuelekea Uchindile kwenda kupanda miti. Hii ni treni ya Zambia. Ni treni ya mizigo ya Zambia kama unavyoona bendera yake. Hello. Lakini ndani mazingira ndio hapo kama hivi unavyoona.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Alma.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Hapa tulikuwa tumeshafika kwenye kijiji ambacho tulikuwa tunaenda kupanda miti, na kama unavyoona hapa tunaipanga miti ili iweze kusafirishwa kutoka kwenye bustani kwenda shambani ambako inaenda kupandwa. Miti aina milingoti.
Hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel
Ilikuwa ni kupita poli kwa poli, chaka kwa chaka. Kama mnavyofahamu, miti haipandwi kwenye lami, miti inapandwa msituni. Uwekezaji huu ni uwekezaji mzuri kwa mtu ambaye anahitaji kutajirika, kwa sababu ukipanda mti wa mlingoti mmoja, ukija kuuvuna unaweza kuuza kuanzia shilingi 30 mpaka shilingi 50,000, na uvunaji ni kipindi cha kuanzia miaka 7.
Lakini mti huu ukiwa mdogo unauzwa kwa shilingi 100 tu.
Get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream.
Lakini pia ndani ya kwenye hicho kijiji kuna stesheni pia kwa ajili ya kusimama vyombo vinavyopita kwenye reli kama treni na vyombo vingine vingine. Kwa hiyo nilipata wasaa kutembea na nikakutana na chombo hiki hapa kinaitwa kisichoma. Hii inaitwa sichoma. Kisichoma kinafanya kazi kama katapila linavyofanya kazi barabarani. Kinahusika kwenye matengenezo ya reli, kubeba mizigo mizito, kunyanyua vitu vizito. Na kama unavyoona winchi yake ile pale nyuma. Na yenyewe imedesigniwa kukimbia kwa spidi ya 85 kilomita per hour. Ni spidi ambayo iko juu kidogo kwa magari ya kawaida tuliyozoea barabarani. Maximum speed ambayo inatakiwa tembee 80 kph, 80 kilomita per hour. Kwa kama nilivyokuambia, hiki ni kituo cha stesheni ya matreni inaitwa Uchindile. Haya ni baadhi ya majengo yaliyopo stesheni kama unavyoyaona. Huu ni muunganiko wa mabehewa. Kwa hiyo huwa yanaunganikia pale. Kila behewa linakuwa na tairi zake mbili mbele na nyuma. Hizi reli tatu zinaenda kuunganika sehemu moja na kuwa reli moja. Sasa nitaenda kukuonyesha huo muunganiko unakuwa kwa vipi. Wazungu bwana, mambo yao wanajua wenyewe. Sitakuonyesha kwenye junction hii hapa, ila nitaenda kukuelekezea junction ya pale mbele, junction ya reli iliyotokea kushoto, maana ndio huwa inatumika mara kwa mara kwenye hii reli. Kwa hiyo kama unavyoona, nimekwambia kwenye ile tairi la treni nyama inang'ata kwa ndani. Kwa hiyo upande ule iking'ata kwa ndani inanyoka moja kwa moja kwenye chuma upande ule wa kulia. Na upande huu nyama ikifika hapa, tunapoona hapa, inang'ata kwa ndani, inang'ata kwa ndani, inang'ata kwa ndani, mwisho wa siku inaingia kwenye chuma moja kwa moja, ile ingia upande wa kule. Ukitaka treni ipite moja kwa moja kwenye ile ya katikati, manake inabidi nyama hii hapa iondolewe. Itanyoka moja kwa moja. Na jinsi ya kuiondoa hii nyama, kuna kifaa hiki hapa ambacho wanakinyonga. Ndio maana wamefunga na kufuli hapa, kwamba ili sababu watu ni wakorofi, kwa hiyo wakitoa hiyo kufuli, wakibana hiyo, kuna uwezo wa kuivuta ile nyama, mwisho wa siku treni ikapita katikati ikaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hii ndio mashine inayotumika kucontrol movement za reli.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia awali kuwa mazingira ya kawaida tu haya, wanaweka hizi taaluma. Nikisema taaluma ni ama bloko ambayo ameshikilia reli, amefunga reli pande zote mbili ili isiweze kupinda pinda au kucheza cheza kwa namna yote ile treni wakati linapita. Ndio maana wamefunga kwa karibu sana. Sasa ama taaluma yamejengewa zege na yametengenezwa nchini China, ila maeneo ya darajani hawatumii mataaluma, hawatumii mataaluma ya zege, wanatumia mataaluma ya miti au ya mbao. Ni kwa sababu gani? Daraja hawataki walibebeshe mzigo mzito, kwa hiyo wanataka daraja liwe jepesi, sababu daraja ukitumia kama hapa linakuwa linabeba mzigo mzito sana. Kwa hiyo kuepusha ile riski pengine ya kuvunjika au kutitia, wanatumia mataaluma tu ya kawaida ya mbao. Sasa tutaenda kuyaona pale darajani jinsi yalivyo.
Daraja ndio kama hilo unavyoliona. Kama haujawahi kupita ndio unapita mara ya kwanza. Daraja ni linatisha jamani. Asikwambie mtu. Mimi mwenyewe nimepita mara kibao lakini mpaka leo naliogopa. Taaluma ambayo imeanzia hapa kama unavyoyaona. Kwa mimi daraja linatisha. Unaweza ukatembea pembeni kwenye hivi vizege. Unaweza ukatembea pembeni kwenye vizege hivi hapa, umeviona? Lakini angalia kwa huku chini sasa kulivyo. Very amazing. Unaweza ukatembea hivi, unaweza ukatembea humu. Sasa kibinadamu unapotembea vipi kimoja kinakatika kachaka. Inakuwa imeenda hiyo. Inakuwa imeenda hiyo. Kwa hiyo daraja ni sehemu ambayo inatisha sana na si ya kuizoeazoea. Kwa bahati mbaya ikitokea treni limetokea, basi wameweka vyumba hivi vya kuchepuka. Kwa hiyo unaingia hapo, unasimama, treni inapita, ikishapita unaendelea na safari yako. Ameweka pande zote za reli. Kama nilivyokuambia daraja linatisha. Angalia kule chini upande huu. Lakini pia angalia kule chini upande huu. Hata kudondosha tu simu usitegemee kama itarudi. Kwa hiyo hiki chumba kingine cha kuchepukia, ikitokea treni imetokea, kwa sababu treni ni pana, huwezi ukapishia kwa pembeni hapo.
Gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this
Zoezi la kupanda miti lilifanyika kwa ufasaha kama unavyoona kwenye mashimo yake. Na baada ya zoezi hilo kufanyika, safari ya kurudi nyumbani Iringa ikaanza.
One day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from